Lipumba anamsafisha Lowassa huyo huyo, wanasema watu wana clip kwa mujibu wa message zinazoingia.
Naam. Naam.
Haya, yazungumzia hayo mawili.
Naam, tuanze na hilo la mwisho hilo. Clip inayozungumziwa ni jambo la msingi tu. Nilikuwa nasema kwamba rushwa na ufisadi, kupambana na rushwa na ufisadi lazima upambane na mfumo, sio kupambana na mtu binafsi. Sasa hilo ni ukweli mpaka hivi sasa. Hata katika shughuli za Rais Magufuli kila saa anasisitiza kwamba hili asilione kama ni swala yeye tu la kulisimamia, ni swala la kujenga mfumo wa uwajibikaji. Hivyo ndivyo tunavyoweza kupambana na rushwa. Hilo ndilo lilokuwa nalizungumza. Sasa kulizungumza hilo sio maana yake kwamba unamsafisha Lowassa, unaeleza ukweli kwamba ikiwa unahitaji kupambana na rushwa lazima ujenge mfumo wa uwajibikaji, usilione hili swala la mtu mmoja mmoja.
Kuna tuhuma zozote ambazo mpaka sasa hivi zimefanya huyo aonekane ni ana makosa? Yaani kuna uthibitisho wote
Uthibitisho
wa kwamba hicho ndicho kama yani kuonyesha kwamba Lowassa ana makosa apelekwe mahakamani?
hilo ni swala la watu wa kwenye mahakama kuweza kufanya maamuzi.
Kwa hiyo inawezekana hana tatizo.
Kwa tatizo analo kwamba hata mwalimu alizungumza kwamba kijana huyu ana mali ambazo hazielezeki kwa kazi anayoifanya, kwa kipato anachokifanya. Sasa kama mwalimu alilizungumza hili, sasa mimi ndawezaje kumsafisha katika hilo?
Mtu safi hapakimbilii. Ukiona mtu anapokimbilia na hasa anapakimbilia na vipesa anakimbia kimbia kwenda Ikulu, huyo ni mtu wa kuogopa kama ukoma. Mtu yeyote anayeonekana anapenda sana kwenda Ikulu na hata yuko tayari kununua kura kufika Ikulu, ni wa kukwepa kama ukoma, hafai. Kwanza hizo fedha kapata wapi? Mtanzania wa leo hawezi kununua watu bila kwanza yeye kununuliwa. Kazipata wapi? Watanzania wote hao. Mtanzania anaomba urais wetu kwa hela, amezipata wapi? Kama hajanunuliwa kazipata wapi? Na kama kanunuliwa anataka kuzilipaje? Kama kakopa atarudishaje? Ikulu pana biashara gani? Ikulu pana biashara gani? Mtu akope mamilioni alafu aende ayalipe kwa biashara ya Ikulu. Ikulu pale mimi nimekaa miaka 23. Ikulu ni mahali pa matatizo. Kuna biashara gani Ikulu?